Kimitamboni tunasonga mbele zaidi. Sema sita ndo hii hapa sasa. Hebu twende sambamba zaidi. Tunaanzia hapa sasa. Binti anasema tafadhali, ningeliomba tafadhali uipeleke katika sehemu husika.
저런 걸 얼마나 해?
Binti kabla hajakwenda mbali zaidi anasikia sauti, hello, habari yako? Anageuka anakuta ni mzee mzima bwana Chankyong. Chankyong amekuja kumtembelea binti. Binti ana michoro mbalimbali po pale inavutia kweli kweli. Anamwambia vipi, umependa picha?
우리 병원 로비
Anasema hakika picha ni nzuri kweli kweli.
병원 로비.
Nzuri kweli kweli. Nafikiri hii nikiichukua na kuipeleka katika kazi yangu, katika ofisi yangu inavutia.
여자 너랑
Nafikiri wewe ndio utakuwa umeweza kuichora hii picha, kwa sababu huyu binti aliyeko hapa anafanana copyright kabisa na wewe.
근데 웬일이야?
Asema ndio, ni kazi yangu. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo navyozidi kuiboresha zaidi. Wewe imependeza kweli.
누구랑?
Imependeza kweli. Akamwambia asante, nashukuru.
아니 누구랑 잤다 적어도
Mwambie niambie basi, vipi? Wala kupigia simu asubuhi ukutaka kuweza kupokea kulikoni?
여기 온 거야?
Anasema nilikuwa nipo busy, kwa hiyo nikashindwa. Akamwambia kiukweli nimekuja hapa, nina jambo moja nilikuwa nataka nikushirikishe.
생각
Nikushirikishe. Jambo gani? Jamaa akachomoa pete, huwezi amini.
이 반지 정말 받을
Anasema hii ni pete nimeleta kwako, nataka niitie katika kidole chako.
프로포즈.
Akamwambia mpuzi nini wewe? Na vipi kuhusiana na Kansera? Umemsahau Kansera kwamba ni mpenzi wako? Vipi kuhusiana na Kansera?
지
Akamwambia tafadhali, nipo serious.
몰라서
Nipo tayari kuachana na Kansera ili mradi nikuvishe pete wewe, kwa sababu katika kile ambacho umenipa hakika sitawahi kukisahau. Nipe nafasi tafadhali. Binti anataka kuondoka, jamaa akamshika akamkumbatia. Niachilie mpuzi nini, umechanganyikiwa? Wewe ulishakwisha kumpropose mwanamke mwingine, unakuja tena kwangu? Aha. Jamaa alishakwisha kumtolea mahari binti mwingine, lakini jamaa anasema kwamba yupo tayari kuachana na mwanamke wake ili aweze kuja kumwoa binti. Lakini wakati huo sasa ghafla kafumwa na mzee mzima bwana Sejuna. Sejuna akamfuma mzee mzima. Sasa sijui itakuwaje. Sasa wakakutana Sejuna pamoja na mzee mzima bwana Chankyung pamoja na bibi wanamuita Mijuna. Wote wamekutana sasa, maamuzi ndio yafanyike.
좀 하지?
Anasema naomba tafadhali yote aishi hapa.
나야 이 자식.
Naomba tafadhali chagua kati ya sisi wawili, mimi au huyu. Ni nani anayestahili kuweza kwenda na wewe? Chagua. Wataka kuleteana noma mzee mzima.
괜찮아.
Binti anatakiwa kuweza kuchagua kati ya wawili ni nani ambaye ana uwezo wa kwenda pamoja naye. Nani ana uwezo wa kuwa naye pamoja. Sasa wote wa binti hawakubali, wote wa binti amekutana nao kwa sababu ya shida. Sasa wote wamemkubali binti na wanampenda kweli kweli. Anasema upendo. Nazungumzia upendo. Na anataka kuwapenda nyinyi. Nyinyi wote wawili tayari mmeshakwisha kupata wanawake na wanawake yenu wote mmeshakwisha kuwavalisha pete za uchumba. Sasa kilichopo, nendeni kwa hao wanawake. Mimi binafsi hakuna kitu kama hicho. Siwezi nikakubali.
진짜 웃기지도 않네.
Inatosha. Bas, kwa herini. Binti akaamua kusepa. Mijiume yote imekutana ndugu yangu na inampenda binti mmoja. Hapo sasa mzee mzima. We mpuzi, subiri hapo.
뭐?
Nini? Kuna nini?
아, 자식이 많이 컸네.
Hivi unathubutuje kuzungumza na mimi? Unathubutuje kwambia sikiliza mpuzi mkubwa. Tena kuwa makini sana.
됐고 술이나 좀 하게.
Ha? Unanichimba mkwara, si ndio? Unazungumza na mimi kama unavyotaka. Sasa subiri nitakuonyesha. Marafiki wawili wakaanza kutengenezea na bifu baba la baba. Hapo sasa mzee mzima. Ehe, wakati sasa tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Wontak. Wontak kaja akachukua kitabu chake, akawa amekuja nacho katika sehemu hii. Kitabu ambacho kina kumbukumbu mbalimbali na kina historia mbalimbali pia. Basi akawa anazidi kufungua kitabu chake ndugu yangu, kina historia mbalimbali za muziki wake na vitu kama hivyo. Lakini pia kitabu hichi kina historia yake pamoja na binti wanamuita Mijuna.
행복의 기원.
Anakumbuka kuna maneno fulani alikuwa ameweza kuandikwa kwamba wewe ndio chanzo cha furaha yangu, Wontak. Wewe ndio furaha yangu na wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Maneno mazuri kabisa yaliyoshiba, maneno mazuri ambayo yana maana kubwa ndani yake. Lakini kwa sasa ndio hivyo, anasema haina haja ya kushukuru kwa maneno mazuri kama haya, kwa sababu kwa sasa sina nafasi tena. Sina nafasi tena. Jamaa alichukua kile kitabu akakiweka katika sehemu hii, Akaketi katika keyboard, katika piano, ndugu yangu anataka kupiga songi moja safi. Jamani, msanii mzuri sana na ni mwandishi pia mzuri wa nyimbo. Basi kaketi sehemu hii hapa jamaa na uchungu kweli kweli, mwanamke aliyempenda na kumjali kweli kweli, ndio hivyo sasa ameshakwisha kuingia katika matatizo mengine. I say, ni noma. Jamani, msanii mzuri sana, anapiga vyombo vyote, keyboard ipo vizuri, gitaa pia nayo ipo vizuri. I say, anamkumbuka mpenzi wake, bibie wanamuita Mijuna. Walishakwisha kuwekeana ahadi mbalimbali na maisha yakawa yapo hivyo.
나에게 다
Wakati bibie Mijuna yupo huku, baada ya mambo yote yale, wale wanaume wawili kuleteana shida, anasema sijui imekuwaje.
아니 우리를 둔 아니 우리 두 사람
Pia bibie ana picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mpenzi wake bibie, mzee mzima bwana Wontak.
어떻게 되는
Anasema maisha ambayo tulikuwa tukiishi zamani kwa sasa yamepungua.
나는
Upendo uliokuwepo zamani umekwisha kupungua kabisa.
결론이 나기를.
Lakini nasubiri muda utakapofika, muda wenyewe utazungumza.
이제
Naamini ya kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
이 지구달.
Mahusiano yangu, mapenzi yangu yatakwenda kuwepo kama jinsi yalivyokuwa awali. Najua nimekosea, nimeteleza, lakini kila kitu kinakuja katika maisha kwa sababu. Jamaa yupo zake busy, anapiga zake mziki, anata shida, anatazama picha mpenzi wake. Akitazama pale, ndugu yangu anazidi kukumbuka baadhi ya mambo.
그래,
Aise, anasema sasa hii ni sawa.
내자.
Kwa sasa
이 지구달 놀이는.
nasema dunia hii imeingia katika kipindi kigumu. Nimeingia katika dunia yenye kipindi kigumu sana. Yanipasa kupambana mpaka mwisho.
왜?
Haya, jamani, kuja moja kwa moja kukutana na mzee mzima huyo hapa. Baba la baba anamuita Changkyung.
와이프 있는데 다른 여자 생각하게 될까?
Anasema kuna kitu kimoja nataka nikushirikishe. Nafikiri unaweza ukanishauri. Kitu gani?
와이프는 내 사람이고,
Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa?
즉
Hebu niambie nini maana ya ndoa? Anasema ndoa ni hali ya kuishi na mwanamke mmoja, ukampenda, ukamthamini na baadaye akakuzalia watoto.
같이 이었으면 너부터 반칙
Anasema nini sheria za ndoa? Ndoa ina sheria gani hasa? Katika ndoa siku zote kunahitajika upendo wa dhati, kuheshimiana na kuishi maisha ambayo ni amani na upendo kila siku.
두는 거라고. 세상에 잘해야 되거든.
Anasema ndoa anaifananisha na ndege aliyofungwa katika keji.
난 민주가
Unapokuwa katika ndoa, mwanaume unatakiwa kuishi kama ndege aliyofungwa katika keji.
아닌
Hii inamaanisha kwamba hutakiwi kuweza kuwa na mademu nje, unatakiwa kumheshimu mke wako na vitu kama hivyo. Jamaa anazidi kupiga pombe, haelewi maana halisi ya ndoa. Anasema ndoa ni kitu cha muhimu sana,
네가 문제야.
우리?
너하고 나
na unapokuwa katika ndoa basi unapata heshima fulani kubwa kabisa katika jamii.
그리고 민주가 꼬일 대로 꼬여있어.
Na nikushauri kabla kuingia katika ndoa unatakiwa kupitia baadhi ya mafunzo ili kuelewa misingi na taratibu za ndoa.
터트리
Huyo anayezungumza hivyo ndugu yangu ana bonge moja la hatari, ni mchepuko kinyama nyama,
진실 게임
lakini yupo katika ndoa.
미쳤냐?
Anasema hem, tuachane hayo bwana, tuzungumzie kuhusiana na issue yetu.
뭔 사투리?
Unajua kwa sasa tumekuwa marafiki ni miaka 10. Kwa hiyo natamani tukapate sherehe moja safi, tukasherehekee pamoja sherehe yetu ya kutimiza miaka 10 ya urafiki. Na sherehe hii itakwenda kufanyika katika resort moja wanaita Taigun. Haya sasa, safari ndo hii hapa sasa, mzee mzima wanaelekea katika resort wanaita Tayun kwa ajili ya kusherehekea miaka 10 ya urafiki. Wamekuwa marafiki tokea kipindi hicho wanasoma high school. Sasa baba la baba wanamuita Ontak yupo katikati ya mabinti wawili ambao wanamkubali kinyama nyama, bibie Kansera pamoja na bibie wanamuita Inkyung.
고 다른 남자와 키스할
Haya sasa, mzee mzima jamaa alishakwisha kuwakataga mabinti kinyama nyama, lakini mpenzi wake yeye akamsalitigi.
나에게
Sasa anatumaini ya kwamba katika siku ya leo huko sasa huko Tayun kuna kitu kinakwenda kujiri baba la baba. Binti ndio hivyo, wanamuita Inkyung ameshakwisha kupata kuchumbiwa na mzee mzima bwana Changkyung, lakini pia bibie Kansera naye ameshakwisha kuchumbiwa na mzee mzima bwana Sejun.
하얀 드레스에 집착하는 하는 것만 분명
Lakini bibie wanamuita Mijuna Pamoja na baba la baba wanamuita Wontaki, wao bado hawajachumbiana, lakini sasa wana mahusiano ya siri kwa siri, japokuwa ndio hivyo ameshakwisha kuvurugika baada ya Wontaki kuweza kugundua kwamba Mijuna ameshakwisha kudeti na wanaume wawili ambao ni marafiki zake wa karibu. Sasa
아, 이거?
wafika pa kwambia vipi, wanakuja kusherehekea pamoja huko, lakini tambua kwamba sehemu hii ni hatari.
가져온 게
Hatari, hatari gani? Anasema ni siri, lakini tambua kwamba sehemu hii ni sehemu hatari. Jamaa kaja na gobore baba la baba. Kumbuka alishakwisha kupointi picha mbili za wale marafiki zake wa kiume kwamba hawa ikiwezekana anaweza akawakili. Sasa binti anashangaa kumwona huyu jamaa yupo na bunduki.
무슨 생각 총을 가져온 거.
Huyu jamaa bunduki ya nini? Kuna kitu gani ambacho amekiplani hasa? Binti anajiuliza. Wakati marafiki wamekutana huko katika hiyo resort ambapo ndipo atakapofurahia miaka 10 ya urafiki wao, watasherehekea hapa. Kuwa marafiki miaka 10 si mchezo. Lakini sasa kipindi hichi ambacho miaka 10 yote walikuwa wakiishi kama marafiki, lakini sasa ndio hivyo, kwa sasa kila mmoja ameshakwisha kuingia katika mahusiano, kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kitu cha hatari, kwa sababu ndio hivyo wananyatiana.
하고.
Haya, mabinti watatu wameketi sehemu yao, lakini pia wanaume watatu wameketi sehemu yao. Piga ulabu, wanapiga maji, wanapiga wanzuki.
얘 시작 제대로네.
Vipi? Wanapiga pombe kiasi hicho kuliko mnawaza nini? Juna anapiga pombe.
그럼 나도
Alafu pombe tamu kweli yani. Akitazama pembeni pale mshikaji ka anagobore. Alafu mabinti hao hapo wanamchora chora, wanazungumza vitu vya ajabu ajabu.
없지.
Basi sasa subiri.
내가 먼저.
Subiri, nataka kuonyesha kwamba nyinyi mletea mambo ya kipimbi.
네? 이게
Mniambie, maisha ya ndoa unayaonaje? Maisha ya ndoa mazuri kweli kweli.
지만
Maisha ya ndoa ni mazuri hata tukichepuka, lakini tupo ndani ya ndoa.
마가
Chana ubinti ambaye hataki kuolewa, hataki kutongozwa.
를 하게 되는
Wanaume wanajipigia pigia tu. Thank you.
그래서 원탁이랑
Naomba tafadhali usiwe sababu ya mimi kuweza kuingia katika wakati mgumu.
창경이가 그래.
Naomba tafadhali zungumzieni mambo yenu, msizungumzie mambo yangu tafadhali.
창경이는 너한테 그런 은밀한 얘기를
Hapa tunakueleza kwa sababu wewe umezoea tu kuwa peke yako peke yako, hutaki kuolewa, hutaki ndoa.
지금 추레이션 있냐?
Unajua sisi bwana tumeshakwisha kuolewa. Hata kama tukichepuka inaonekana tupo katika ndoa. Sasa wewe wanaume wanapita tu au yani unajiharibia kweli kweli.
내 남
Halafu kingine nimegundua kwamba tayari ulishakwisha kulala na mume wangu, kwa sababu ipo siku nilisikia kabisa mume wangu akikuota. Mwanamke usiokuwa na haya, unayetembea hadi na wanaume za watu, hujaolewa, una kazi kudanga tu. Eti kwa hiyo unataka nikuombe samahani kwa kutembea na mumeo?
내가 네 남편 잠 변명.
바람 피면 장 되는구나.
Anasema hata kama umetembea na mume wangu, lakini na mimi pia silishatembea na mpenzi wako, tena nikalala naye usiku kucha.
어쩔 건데?
Ulijua hilo?
창경이랑 잤으면 어쩔 건데?
Anasema ndio, nimelala na Chankyu. Unatakaje?
아니, 스펙타클해.
Unatakaje? Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
빼니?
Hata mimi pia nimelala na mpenzi wako. Sasa wanazungumza majamaa kule. Sasa jamaa si akasikia.
넌 안 잔 거 나한테 들켰잖아.
Anasema si mimi tu, hata Sera pia na yeye kalala na mpenzi wako.
원탁이 때
Huyo unayemsema mpenzi wako. Kwa hizi siri tunazifahamu.
야 그런 애야.
Kila kitu kinafahamika.
누가 자기 유혹해도
Kumbe wote wanafahamiana ndugu yangu, ambao wamezungukana.
상대가 상
Wamezungukana ndugu yangu. Aise, ni noma.
더 남자를.
Ni hatari, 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 noma, noma. Marafiki sita wote wapo katika kipindi ambacho ni kigumu kweli kweli.
두둔하니
Sasa nini chanzo, nini shida, nini kinachokwenda kujiri?
너네
Kipi kinakwenda kusuluhisha marafiki hawa kuweza kuelewana?
무슨 짓?
Angali wote tayari wameshakwisha kuvurugana ndugu yangu. Sijui nini kinakwenda kujiri. Lakini pia hiyo ni sehemu ya 6 katika picha bomba smart wanaita namba 6. Sehemu ya 7 inakwenda kujiri.